Kwamba lolote utakaolifungua duniani itakuwa limefunguliwa na mbinguni, utakaolifunga duniani itakuwa limefungwa na mbinguni. Petro alipewa mamlaka. 18 akamwambia kwamba wewe ndiwe Petro, najua mwamba huu nitalijenga kanisa, malango ya kuzimu hayataliweza. Kuna mtu ambaye unanisikiliza, huenda kuna vitu ambavyo vimekuwa vinakukabili, vinakurudisha nyuma, vinakukandamiza, lakini leo nataka ufanye maombi ya mamlaka ya funguo, kama vile Kristo alivyompa mamlaka Petro na akampatia funguo, akamwambia kwa funguo hiyo ambayo nakupatia unao mamlaka kufungua duniani na mbinguni. Huenda nawe kuna vitu vyako vimefungwa. Chukua funguo yako sahihi, chukua funguo yako sahihi. Unajiunganisha na maombi ya Petro, unajiunganisha na imani ya Petro, unajiunganisha na mamlaka ya Petro aliyopewa. Kwa kuwa Petro ni mmoja kati ya mababa wa imani ambao walichangia kutuletea imani kwa njia ya Yesu Kristo. Basi nasi tunasema Kristo Yesu, lile neno hukulisema kwa ajili ya Petro peke yake, ulisema kwa ajili ya kanisa, ya kwamba kanisa nao mamlaka ya kufungua na kufunga. Nami kama mtumishi wako nimekuamini, leo hii nachukua funguo hii. Kama kuna wachawi wanatumiaga funguo kufunga maisha ya watu, wanatumiaga makufuri kufunga vitu vya watu, nami natumia funguo yangu hii, naenda kufungua malango yangu, naenda kufungua njia zangu, naenda kufungua mipenyo yangu, naenda kufungua mambo yangu. Ingia katika maombi pamoja nami, chukua funguo. Bwana Mungu, naiombea funguo hii, naomba pamoja na funguo ya mtu huyo ambaye ananisikia wakati huu, amekamata funguo, ishara ya kujiunganisha katika imani, ishara ya kuchukua imani pamoja nami. Tunaenda kufungua kila vifungo vya nguvu za giza, tunaenda kufungua kila mahali ambapo mtu huyo amefungiwa, kila mahali ambapo mambo yako yamefungiwa. Na amuru kwa jina la Yesu yaanze kufunguliwa. Anza kufungua pamoja nami. Chukua funguo yako. Baba, katika jina la Yesu, nimekamata funguo ya mamlaka, naingia katika ulimwengu wa roho, kama vile Kristo Yesu ambaye ulichukua funguo ya mamlaka, ulienda mpaka pande za kuzimu, ukamnyang'anya shetani ufunguo ili asiweze kumiliki chochote, asiweze kutawala chochote. Nami kwa mamlaka hiyo hiyo naungana na imani ya Kristo Yesu, nakamata funguo hii, naingia katika malango ya giza, naingia katika malango ya wachawi. Haijalishi wametumia password gani, haijalishi wametumia makufuri gani, kwa kuwa tunao funguo moja ambayo inaweza kufungua vifungo vyote. Nami nafungua vifungo vyote, nafungua kila nguvu ya giza ambayo imekufunga, nafungua kila malango ya kuzimu yaliyokufunga, nafungua kila malango ya magonjwa yaliyokufunga. Ewe nguvu za giza, funguka, funguka kwa jina la Yesu. Kuna mtu mwenyewe unanisikia hapo, kuna vitu vyako vimefungwa kabisa, huwezi kupenya, huwezi kuvuka kwa kuwa mambo yako yamefungwa. Ninaamuru ewe pepo, achia. Nafungua kwa jina la Yesu, nafungua kwa jina la Yesu. Naamuru achia mambo ya mtu huyu, achia mambo ya mtu huyu. Endelea kufungua pamoja nami. Sema nafungua kitu fulani, kama ni ndoa, kama ni biashara, ni kazi, ni afya, ni elimu, fungua kwa jina la Yesu. Nafungua pamoja na wewe, ewe nguvu ya giza, ewe roho ya siri, ewe roho ya uharibifu, toka, achia. Na kufungua kwa jina la Yesu. Nafungua kitanzi hicho, nafungua magonjwa hayo, nafungua teso hilo, nafungua aibu hiyo, ikuachie kwa jina la Yesu. Natuma moto kwa jina la Yesu, natuma moto kwa jina la Yesu, natuma moto wa mbinguni. Biblia inasema kwamba Yesu alitupa mamlaka, akasema mkikusanyika wawili watatu kwa jina langu, nami niko katikati yenu. Anasema lolote mtakalolinena, mtakaloliomba duniani litakuwa hivyo hivyo na mbinguni, mtakalolifunga duniani na mbinguni limefungwa. Nami naungana nawe, tumekuwa tayari wawili katika imani, tunaingia katika ulimwengu wa roho, tunafunga hayo matatizo yako, nafunga hayo magonjwa yako, nafunga huko kuferi kwako, nafunga huo uchumi uliofungwa, na ufungua kwa jina la Yesu uchumi wako ambao adui amefunga kwa muda mrefu, mambo yako ambayo yamefungwa kwa muda mrefu. Naamuru kila nguvu za giza, kila mashtaka ya upepo wa giza yaachie kwa jina la Yesu. Ewe roho ya uharibifu, achia mtu huyu, mwachie kuanzia sasa. Mapepo, magonjwa na uchawi, kuzimu na miungu, madhabahu za kipepo, madhabahu za giza, naamuru zipigwe kwa jina la Yesu, zipigwe kwa jina la Yesu. Achia, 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 achia kila mlipofunga. Tunafungua, fungua, fungua vitu vyako, fungua, fungua, fungua watoto wako, fungua afya yako, fungua mahitaji yako, fungua kazi yako, fungua majibu yako, fungua nafasi yako, kiti chako cha kazini pale, fungua kwa jina la Yesu. Tunafungua kwa damu ya Yesu, tunafungua kwa jina la Yesu. Kila palipofungwa nafungua sasa, fungua, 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 fungua. Kuna mahali ulikuwa huwezi kupenya, ulikuwa huwezi kuvuka, kila ukitaka upite unaona upinzani mkubwa. Mungu nakuomba mpatie funguo ya mamlaka, pokea funguo za mamlaka. Utakaolisema likawe, utakaolinena likawe, utakaolitabiri likawe. Tumia funguo yako ya mwilini, igeuze katika ulimwengu wa roho. Iambie wewe funguo sio wa mwilini tu, unaenda kufungua katika ulimwengu wa roho. Ni ishara ya imani, nami nafungua pamoja nawe. Huenda kuna njia zako zimefungwa, huko mwingine unatamani kumiliki nyumba, chukua funguo yako, mwambie Mungu namfungua nyumba yangu. Unatamani umiliki gari, mwambie Mungu nakamata funguo hii, nafungua gari yangu iliyofungwa. Unatamani umiliki chochote, mwambie Mungu nafungua ile kampuni yangu, biashara yangu, fungua kwa jina la Yesu. Chochote ambacho kilifungwa kwa maneno, kilifungwa kwa uchawi, kilifungwa kwa namna yote ile, na kifungua kwa jina la Yesu. Toka we roho ya giza, roho ya upinzani, achia, hauna mamlaka kwa jina la Yesu. Naamuru neema ya Mungu ikutoshe, na malaika wanaohusika na zamu ya ufungulivu waingie ndani yako, wakupe utoshelevu wa ufungulivu katika jina la Yesu. Amen.
Mungu wa mbinguni akubariki. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa ambaye nimeomba nawe maombi muhimu ya ufunguo. Tumia maombi haya mara kwa mara, utaona kama kuna jambo ambalo limekuwa na upinzani na uzito linapata wepesi na ufungulivu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Unatamani uende kunifuatia zaidi, karibu kwa namba iliyoandikwa WhatsApp kwenye skrini yako. Unatamani kujiunganisha au kujiambatanisha na ibada hii kwa sadaka yako, karibu kwa namba iliyoandikwa sadaka. Lakini pia wewe unayetaka kunifuata zaidi, ingia YouTube channel, andika maombi ni dawa au andika maombi tiba. Andika maombi tiba. Ukiandika maombi tiba utapata maombi mengi yatakayoweza kukuvusha katika mambo yako mbalimbali. Usisahau kusubscribe ili wa kwanza kupokea vipindi vya kiroho. Mungu akubariki, akutendee mema, uwe na wakati mzuri.